Katika madhabahu hii ya uzima na amani ametendea mambo makubwa sana.
Subiri kidogo hiyo.
Nilikuwa na kunywa pombe na kila ninapopata hela, yani kitu cha kwanza lazima ninywe pombe, alafu ile inayobaki ndo naitumia kwa matumizi labda ya familia. Lakini kuanzia nilipokuja kwenye madhabahu hii na ya uzima na amani, namshuhudia Bwana Yesu amenikomboa na sasa niko huru, sihitaji pombe.
Ya uzima na amani.
Hata nikipita mahali ambapo kuna pombe huwa najisikia kama kichefuchefu kabisa.
Jamani, changilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Alikuwa hawezi kufanya jambo lolote. Yaani akiamka kwanza ni anawaza pombe.
Ndio.
Ameteseka miaka mingi, kama miaka mingapi?
Kama 25 mpaka.
Miaka 25 anateseka kwenye pombe.
Ndio.
Si kila anayekunywa pombe anapenda.
Ndio.
Kuna watu wamewekewa vifungo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Hakikisha kupitia madhabahu ya uzima na amani uwalete watu wenye vifungo vya namna hiyo, na Yesu atawafungua, na Yesu atawatendea mema.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hivi umesema hata harufu yake huitaki.
Yaani sitaki kuisikia kabisa. Sitaki kuisikia kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Na umeacha kabisa.
Nimeacha kabisa.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Nimemwona Yesu katika madhabahu hii ya uzima na amani na nimekombolewa kwenye pombe.
Uishi milele na uzima na amani vitawale kwako.
Amina.
Barikiwe.